Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika kipindi hiki maalum ambacho kinahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nina kila sababu ya kusema sasa karibu katika kipindi hiki ili tuweze kufahamu machache kati ya mengi kuhusiana na mfungo mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao bila shaka unatanguliwa na miezi kadhaa kama Shaaban, lakini pia kuna mifungo mingine midogo midogo ambayo hapa mgeni wangu Sheikh atatueleza kwa undani. Mimi ni Peter Maresa, karibu sana Sheikh, karibu sana katika studio zetu za Mwanamteule kwa mara nyingine.
Asante sana, nimekaribia. Nashukuru kwa mwaliko, nashukuru sana.
Ndio, karibu sana. Tufahamu tunapozungumza mwezi mtukufu wa Ramadhani tunazungumza nini na nini anapaswa kufanya Muislamu na nini hapasi kufanya. Matendo mema ambayo yanaweza kumpatia thawabu, lakini ni matendo gani ambayo hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anatakiwa kuendelea kuyafanya, kwa maana kwamba ni kama mazoezi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwe sehemu ya tabia yake. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu mtangazaji, kiukweli ni kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni miongoni mwa miezi 12 ambayo sisi Waislamu tunaitambua ndani ya Qur'ani, ikiwemo hii Ramadhan, ikiwemo Shaaban, Rajab, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na miezi mingine. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mmoja kwa miezi 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuona sisi wanadamu kwamba hatuendi sawa, hatuendi sawa sambamba na vile ambavyo yeye amefundisha, ameelekeza, ameamrisha. Kwa hiyo akatuita kwa wito pale aliposema ndani ya Qur'ani katika sura ya pili aya nambari 183 mpaka 187. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama ambavyo walilazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili funga hii impelekee mtu kuwa ni mcha Mungu. Maana yake hivi, katika hadithi za Mtume, Mtume kafundisha akiyatafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Baadhi ya mafundisho hayo, hadithi inasema, Mtume anasema laisa siyam anil akli washarbi, kufunga si tu mtu kuacha kula na kunywa, wa innama siyam anil lagwi warafathi, lakini vile vile funga inahusisha na mtu kuacha mambo ya kipuuzi na vitendo vya kijinga. Mtume akaendelea kufundisha kwamba mtu anapokuwa amefunga, fa in sabaka ahadun au jahila alaika faqul inni swaim inni swaim. Unapokuwa umefunga ikatokea mtu amekutukana, amekuletea jambo la kijinga, usimjibu matusi, usipigane. Wewe mwambie tu, bwana, mimi nimefunga, mimi nimefunga, niache. Kwa nini? Hatari yake, anasema Mtume, endapo mtatukanana ukiwa umefunga, ukamjibu mtu matusi aliyekutukana, mkapigana, fakam minaswaimi laisa lahu min siyamihi illa dhama, kuna wafungaji wengi hawana thawabu na funga zao isipokuwa wanashinda na njaa bure. Na hadithi inaendelea. Kwa hiyo swaumu hii, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inamfundisha mtu, inamnyoosha mtu awe katika mstari, kwa maana ya kwamba kwa muda wote atende matendo mema ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu na yanaifurahisha jamii. Lakini pia huyu anayefunga akaambiwa kwa muda anaofunga jitahidi sana kusoma Qur'an, kwa maana ayakumbuke maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ajitahidi kufanya ibada kama vile za swala, dhikri na mambo mengine, lakini pia kuitendea mema jamii, hasa kuangalia wale watu wenye mahitaji maalum kama vile mafukara, masikini, wajane, mayatima. Kuna hadithi Mtume anafundisha laisa almu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ila janibihi ja'i'u, si muumini wa kweli yule ambaye yeye anashiba nyumbani, lakini jirani yake tu nyumba ya pili analala na njaa. Kwa maana ya kwamba kuna watu wana uwezo, Hata hii futari unaosikia futari hii, kuna watu wana uwezo futari hii inakuwa ni ya viazi, maboga, mihogo, chapati, maharage, nyama, samaki. Yani kwa mlo mmoja mtu anajaza vyakula vingi sana, alafu nyumbani pale wanaishi wachache tu. Kwa hiyo mwisho wa siku unashiba, kile chakula kinaharibika, kinatupwa jalalani. Lakini kumbe nyumba ya pili tu inayofuatia kuna mtu amefuturu hata maji ya kunywa au chai na karanga au chai na kitu gani. Kwa hiyo pia swaumu inakufundisha wewe unayefunga uhakikisha kwamba majirani wanaokuzunguka hali zao zikoje, wasaidie kwa jinsi unavyoweza. Lakini pia waangalie wazazi. Pengine sisi tunaoishi mjini huku tuna wazazi kijijini. Mtu unakaa mwezi mzima hujui mzazi wako kule kijijini kama amekula au hajala. Mzazi wako kijijini kule hujui kama anasumbuliwa na maradhi gani, umemsaidiaje na mambo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla saumu hii inamfundisha mtu adumu katika matendo yaliyokuwa ni mema ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwapendeza wanadamu.
Ndio. Asante sana Shehe. Kwa wewe mtazamaji ambaye ndo unaungana nasi, ni Shehe Jaha ambaye ni shehe wa wilaya ya Sengerema. Tunakukaribisha tuendelea kusafiri nasi katika mjadala huu. Kuanzia mwezi ule wa kwanza kabisa katika miezi ile 12 katika kalenda ya Kiislamu kwa maana ya Al-Muharram, lakini pia kwenda mpaka ule mwezi wa Dhulhijja. Bila shaka humo ndani kuna mifungo mingine. Tukiangalia labda Shaaban na Ashura, kuna labda utupitishe kidogo kwamba hiyo mifungo midogo midogo inakuwa ni namna gani? Ni mazoezi kwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ama ni nini hasa? Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni kweli mifungo midogo midogo ni funga za sunna, ziko nyingi sana. Baadhi yao ni kuna funga ya Jumatatu. Funga ya Jumatatu hii aliifunga Mtume Muhammad sallam. Alipoulizwa kwa sababu gani unafunga Jumatatu, akasema yeye amezaliwa Jumatatu. Kwa hiyo ikawa ni sunna kila Jumatatu kufunga. Lakini pia kuna funga ya siku ya Alhamis. Kila Alhamis Mtume alikuwa akifunga, na aliulizwa kwa sababu gani anafunga, akawajibu siku ya Alhamis ni mwisho wa wiki ambao Mwenyezi Mungu matendo mema ya wanadamu yanapanda kumfikia yeye. Lakini pia kuna mfungo wa siku 9 za Dhulhijja. Siku 9 kwa hawa ambao hatukujaliwa kwenda kuhiji Maka, tumebakia huku, basi tunafunga mfungo wa Dhulhijja. Ina maana Dhulhijja siku ya kwanza mpaka ya 9, lakini muhimu sana siku ya 9 kuifunga siku moja kabla ya siku ya Idi. Lakini pia kuna funga za sunna zingine katika mwezi wa Rajab, lakini pia kuna funga za sunna zingine katika mwezi wa Shaaban. Tofauti yake ni katika kunuia. Mfungo wa mwezi wa Ramadhani inatakiwa lazima unuie usiku kuamkia siku yenyewe, kwamba uwe na dhamira kwamba kesho nafunga. Lakini funga zote za sunna inaweza ikawa hivi, ukalala haujaamua kwamba kesho nitafunga, lakini ikafika mchana haujala ukasema kuanzia sasa mimi nimefunga, na ikaendelea, kwa sababu hiyo ni swaumu ya sunna. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya swaumu ya sunna na hii swaumu ya Ramadhani. Labda tu kwa ufafanuzi, saumu ya Ramadhani hii ni swaumu ya lazima katika nguzo 5 za Kiislamu. Nguzo ya 4 ni kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo haujakamilika Uislamu wa mtu bila kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama zile funga za sunna atahesabika mtu bado ni Muislamu hata kama ameziacha. Ndiyo hivyo.
Aha. Na inaonekana kwamba ni huu mwezi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama mwezi wa nidhamu, kwamba unajiadabisha mwili wako ili nafsi yako ipate nguvu, kwa sababu unapofunga unamsogelea Mwenyezi Mungu, lakini pia kuonyesha matendo mema. Kuna mambo gani muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya na kuyaepa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili baada ya funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi iwe sehemu ya tabia, aendelee kujipatia thawabu hata baada ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Awali tulitamka mambo ambayo anapaswa Muislamu kuyafanya akiwa amefunga. Kwa kipindi hiki tugusie yale mambo ambayo Muislamu hatakiwi kabisa kuyafanya akiwa amefunga. Jambo la kwanza ni kutenda matendo ambayo ni kinyume na utaratibu na sheria ya Kiislamu, ikiwemo kutukanana, kusema uongo, kusengenya, kuiba na kufanya dhambi yoyote. Lakini pia siku hizi kuna dhambi ambazo Pengine tumezizoea, hususan kwa wafanyabiashara, wamekuwa wako tayari kusema uongo ili biashara yake iende. Atakwambia kabisa haya maharage mazuri yanatokea Biharamulo, kumbe yametokea hivi karibuni tu hapa na pengine sio mazuri. Anakuambia kwamba hii mihogo ni mizuri sana hii kwa iftari, lakini katika nafsi yake anatambua kwamba hii mihogo ni migumu hata kuiva, itamsumbua huyu. Hivyo hivyo katika biashara zingine, lakini vile vile hata wanaopima katika vipimo vya mizani, kuna wizi wanafanya baadhi yao, sio wote, baadhi yao, ikiwemo wanaouza sukari, wanaouza unga, wanaouza nyama, zile mizani wanazichezea ili kumpunja anayenunua. Yote haya ni marufuku, ni haramu kuyafanya mtu akiwa amefunga, lakini inamfundisha mtu ajifundishe kuyaacha mambo haya, ili hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu ajizoeze kuyaacha mambo haya. Na yote haya usiyaache kwa sababu tu ya Ramadhani, hapana. Yote haya uyaache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na matendo mazuri usiyafanye kwa ajili ya Ramadhani, isipokuwa uyafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisa kifupi, wakati mtume wetu anafariki, Waislamu wengi walitenzwa nguvu kuona kwamba kwa kuwa mtume amefariki, basi pengine hakuna ulazima tena wa kufunga, kuswali na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini alisimama khalifa mmoja Abubakar Siddiq na akawatangazia Waislamu wote, akawaambia hivi: man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu abadan abada. Jamani, aliyekuwa akiswali akimwabudu Muhammad mtume, leo hii mtume tunamzika. Lakini aliyekuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hafi, yupo siku zote. Kwa hiyo natoa wito kwa Waislamu wote, yale mambo mema wanayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hawayafanyi kwa sababu.
Huyu anakuwa mtu wa ibada na kushika vizuri nguzo tano za Uislamu, lakini si hilo tu, na kutenda matendo ya hisani kwa wahitaji. Umeelezea vizuri hapa, kwa maana ya kwamba kama jirani tu hapo analala njaa, wewe umekula chakula mpaka umemwaga chakula, yani umekula mpaka ziada ya chakula chako ambacho ulitakiwa kula. Lakini kile tunachokiangalia ni kwamba kwenye usafi wa moyo Muislamu ambao anatakiwa kuwa nao katika mfungo mtukufu wa Ramadhani, kuna kundi la Waislamu ambalo pengine linaonekana katika sikukuu za mazazi ya Mtume. Tunaona labda kwenye kipindi labda cha imetokea sikukuu yoyote ambayo imeamriwa na dini. Waislamu hawa ambao wanaonekana hivyo, na baada ya hapo tunawakuta kwa matendo ya kawaida kabisa ya kidunia, yani wamechangamana na watu wa huko duniani. Naposema hivyo nafikiri inaeleweka. Ni nini hasa wito wako kama shehe wa wilaya, lakini kama mtu ambaye umepewa nafasi pia huko katika tume ya amani pia nafikiri unayo nafasi pia ya kuzungumza. Nini wito wako kwa watu wa namna hii, hasa katika vipindi hivi wanapomrudia Mwenyezi Mungu kwa misimu, lakini kuna msimu mwingine unakuja mtu huyo anaendelea na matendo ambayo si ya kistaarabu. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni kweli mtangazaji, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya Sengerema. Niseme kwamba ni ajabu sana na haipendezi kwa Muislamu aliyefunga siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhan, halafu siku moja ya Idi tu anaharibu saumu yake yote. Mfano unachukuliwa hivi kwamba wewe umetenda matendo mabaya ya kuvunja sheria ya nchi, kwa mfano ukashtakiwa mahakamani, halafu ile siku ya kwenda mahakamani kwamba hakimu akawasikilize, wewe ukafanya kosa hapo hapo mbele ya hakimu. Ndio mfano ambao unachukuliwa kwa mtu ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote kwa pamoja, halafu siku ya Idi ile ndio mtu anabadilika na kuwa mlevi siku hiyo. Na sikasikia, sijui kama ni kweli kwamba hata watu wenye mabaa wanaouza nyama za nguruwe wanasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani biashara yao haiendi, lakini kuanzia siku ya Idi biashara yao inakwenda. Sina hakika, lakini ni ajabu na itakuwa ni ajabu kubwa sana kwa Muislamu ambaye amejizuia kuyafanya hayo maovu siku 30 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, halafu siku moja, siku ya Idi, siku hiyo ndio aamue kulewa kabisa chakari, achukue chombo cha usafiri kama ni pikipiki au gari, kuendesha kwa mwendo kasi mpaka asababishe ajali na hatari barabarani. Haya ni mambo ya kuepuka kabisa.
Katika mafundisho mengine tunasema laisa al-idi liman labisa jadidan bal liman tadhakkara fihi yawma yuhshar fihi al-anam. Siku ya Idi hapati thawabu yule mtu ambaye atavaa nguo mpya na kufanya sherehe, isipokuwa siku hiyo anapata thawabu yule mtu ambaye atakumbuka kwamba kuna siku tafufuliwa. Lakini vile vile siku ya Idi hapati thawabu nyingi mtu ambaye atachukua kipando kama ni farasi, gari, bajaji au kitu gani apige misele, lakini atapata thawabu yule mtu ambaye atakuwa na wasiwasi kwamba alichokifanya kimemfikia Mungu kwa usahihi au sio kwa usahihi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Waislamu wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuichunga saumu yao, thawabu zake ziende kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja kuanzia siku ile ya sikukuu na siku zinazofuata. Kwa hiyo si vyema na sio haki na haimpendezi Mwenyezi Mungu kama ulitenda matendo yaliyokuwa ni mema ndani ya mwezi wa Ramadhani, halafu siku ya Eid siku moja tu vurugu zako ndio zianze, umeshavua kanzu, umeshakuwa mwehu, umeshakuwa hivi. Kwa kweli haipendezi, walillahi alhamdu. Naam.
Tukianzia kwa mwezi huu wa Al-Muharram na mpaka Hija, tunaona hiyo miezi 12 ndani yake umesema kuna funga ndogo ndogo ambazo bila shaka nyingine zinamwandaa vizuri Muislamu kuingia katika mifungo mikuu ikiwemo Ramadhani, ikitanguliwa na mwezi Shaaban. Lakini pia tuna kile ambacho kinakuja kuonekana, kuna mambo ya kuzingatia kama ulivyoelezea, lakini kuna makundi sasa ndani ya Uislamu yanaamuliwa kufunga ama kutofunga kutokana na hali za afya, kutokana na hali za mazingira, kutokana na changamoto mbalimbali. Hebu tuanzie kundi la wanawake. Mwanamke akiwa katika hali gani anaruhusiwa kufunga, ama huyu mwanaume Muislamu anatakiwa kufunga akiwa katika hali gani, lakini akiwa katika hali gani pia saumu yake inaweza ikakatizwa ama vyovyote, ili kulinda pengine afya yake, ili kulinda vyovyote ambavyo inakuwa. Karibu sana.
Nikushukuru mtangazaji na nifurahi na kuona kwamba unafuatilia sana mambo haya. Haya mambo unaonihoji pengine mtu mwingine asingeweza kunihoji, lakini ni mambo ya msingi sana katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama Mwenyezi Mungu kuamrisha hii Ramadhani alitufahamu sisi wanadamu tutakuwa na udhaifu upande gani. Sisi Mwenyezi Mungu ametuumba na pia anatufahamu kwamba udhaifu wetu uko wapi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema baada a'udhu billah, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sadaqallahu alazim. Tafsiri yake ni kwamba mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu, lakini kwa yule ambaye atakuwa mgonjwa anaruhusiwa kula. Ugonjwa ambao daktari mwadilifu amethibitisha kwamba maradhi yako haya lazima unywe dawa asubuhi, mchana, jioni. Usipotumia utaratibu huu wa dawa utapoteza maisha. Basi unaruhusiwa kula. Zile siku ambazo umekula utakuja kulipa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile huyu mtu mwenye safari ndefu, mfano kutoka Bukoba kuelekea Dar es Salaam, kutoka Mwanza kuelekea Iringa, kutoka Musoma kuelekea Mbeya, kutoka Shinyanga kuelekea Lindi, Mtwara, masafa marefu hayo, yani urefu wa safari ambao huwezi ukajua jioni ile saa moja itakukuta wapi, hotelini au wapi. Ukiwa una urefu wa safari hiyo umeruhusiwa kula kama utaona inafaa. Utakuja kulipa zile siku unazokula baadaye nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ameruhusiwa kula mzee kikongwe, mzee ambaye hata kutembea hawezi, mzee ambaye hata asubuhi wanamtoa kumwanika juani, anatetemeka hata kama jua linawaka. Sasa huyu mzee asipokula asubuhi mpaka jioni, pengine atapoteza maisha. Huyu mzee anaruhusiwa kula. Mtu mwingine ambaye anaruhusiwa kula ni mwanamke mjamzito. Ujauzito ambao, kwa sababu wataalamu wanasema kile chakula anachokula huyu mama ndicho chakula anachokula mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo ikionekana kwamba kufunga kwake itaathiri afya yake na mtoto tumboni, anaruhusiwa kula. Lakini vile vile anaruhusiwa kula mama anayenyonyesha. Wanasema wataalamu, mama anayenyonyesha kile chakula na kinywaji anachokunywa kinatengeneza maziwa. Kwa hiyo pengine akifunga ikionekana yatakosekana maziwa ya mtoto, anaruhusiwa kula na atakuja kulipa siku za baadaye. Lakini pia Kwa anayesahau na akala, anasema Mtume, man nasiya fa akala au shariba fi Ramadan fayutimma sawmahu fa innahu at'amahu Allahu wa sakahu, atakayesahau akala kwa bahati mbaya ndani ya huu mwezi, lakini akakumbuka, nimefunga, basi anaambiwa kuanzia hapo asile kitu, aendelee na saumu yake iko pale pale. Ama anaruhusiwa huyu mama anayeandaa futari au uji kuonja chakula, anaruhusiwa kujua chumvi imetosha au sukari, anaruhusiwa kuonja kwa ncha ya ulimi bila kumeza, saumu yake inakuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wale ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu a'lam.
Turudi nyuma kidogo wakati tunaelekea kutamatisha kipindi chetu. Hapa katikati tumeona kuna mifungo mingine humu ndani. Tumeona Ashura, lakini pia tukaona Shaaban. Je, ndani yake pia kuna mifungo mingine katika miezi kabla ya Hija, mwezi wa mwisho? Hapa katikati kuna mifungo mingine ambayo pia ina kusudi la kumjenga Muislamu.
Na mifungo hiyo ipo, mifungo hiyo ipo kwa kila mwezi. Kuna ile mwezi 13, 14, 15 kwa kila mwezi. Wanaita siku nyeupe. Mifungo hiyo ipo, lakini mifungo yote hiyo ni kumjenga mtu aendelee kukaa kwenye mstari. Ni swaumu za sunna kuendelea mtu. Lakini pia funga hii ina hekima mbili. Hekima ya kwanza, funga hii mtu kukaa na njaa asubuhi mpaka jioni ni kupima uadilifu wa mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaweka mlinzi wa kuonekana wa kwenda na mchunga kila mtu, ni kupima uaminifu wake na imani yake. Lakini pia hekima ya hii funga ni mtu kuona kwamba mimi nina chakula na kinywaji sili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao maisha yao ya kila siku chakula chao ni cha tabu. Kumbe kuna watu wanapata tabu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na angalie ni namna gani ya kuweza kuwasaidia hao watu wenye uhitaji maalum. Lakini pia neno Ramadhan, neno hilo tafsiri yake ni kinachochoma madhambi, kinachounguza madhambi. Anasamehewa mtu madhambi yote yaliyopita kama amefunga Ramadhani kwa moyo mmoja. Anasema Mtume, man swama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu anayefunga Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia atalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anamfutia madhambi yake yote. Wallahu aalam. Naam.
Na wakati sasa tunaelekea kutamatisha kabisa, mtazamaji wa Mwanamteule, tupo tunaelekea kutamatisha kipindi chetu, lakini kuna jambo moja pia bila shaka utaliweka sawa. Huyu Muislamu anahitaji kama ni matendo mema, kama ni pengine kutafuta thawabu kwa kutenda matendo mema, aidha kumfuturisha mtu mwingine mara ngapi katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kukamilisha kujipatia thawabu. Kama si mtu mmoja, ni watu wangapi awahudumie ili kuipata thawabu kamili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hii funga?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Haijawekwa idadi maalum ya kwamba huyu Muislamu ahudumie watu wangapi, isipokuwa hapo imechukuliwa uwezo wake. Siku za nyuma ilikuwa hivi, wengi walikuwa wanafuturia nje. Muislamu anayepita hana pa kufuturu, anafuturu. Lakini leo hii mabadiliko, kila mtu anafuturia ndani. Lakini pia misikiti mbalimbali huwa wanaweka utaratibu wa kukusanya chakula kinapikwa msikitini na kuwa futari pale msikitini. Ni vizuri sana. Lakini pia neno kumfuturisha mtu linaenda mbali sana. Hata unapojua huyo mtu ana uhitaji wa pesa, ukampa pesa.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.